Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi chako cha Kilimo Biashara. Leo hii tukiangalia kilimo cha tikiti maji. Tikiti maji ni nini? Tikiti maji ni zao la bustani, yaani tunda linalolimwa katika maeneo yenye joto la wastani, yaani sentigredi 22 mpaka sentigredi 28 na mvua za milimita 600 mpaka milimita 400 kwa mwaka. Ili kuweza kulima tikiti maji inakubidi uwe na sehemu ya kutosha yenye joto la kutosha, maji na ardhi yenye rutuba. Tikiti maji hukua kwa haraka kama mimea mingine ya jamii yake, mfano matango na maboga. Muda mzuri wa kupanda ni kipindi cha kipupwe, yaani mwezi wa Machi mpaka Septemba. Tunda hili linastawi zaidi kwenye ukanda wa pwani na miinuko midogo midogo kama Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, Lindi na Pwani. Tikiti maji lina faida mbalimbali kiafya. Linaweza kumtoa mkulima wa kawaida katika umaskini kwa sababu linachukua miezi 3 mpaka 4. Hivyo kwa mwaka linaweza kuvunwa mara 3 hadi mara 4, hivyo kuongeza kipato cha mkulima. Mara nyingi kwa hekari moja mavuno ya tikiti maji ni matunda 2000 hadi 8000 au zaidi kwa miezi 3 mpaka 4. Hii ni kutokana na uangalizi mzuri wa mkulima pamoja na kutumia mbolea kwa kuzuia wadudu na magonjwa. Kwa wastani matikiti yanaweza kutoa mavuno kati ya tani 15 mpaka tani 30 kwa hekari moja tu. Katika maeneo mengi ya Tanzania, bei ya tikiti moja lenye sifa nzuri ni shilingi 2000 mpaka 5000. Mfano, kwa bei ya shilingi 2000 na mavuno ya matunda 2000 kwa hekari moja, baada ya mavuno utajipatia kiwango kisichopungua shilingi milioni 4 na kwa mwaka ni shilingi milioni 12 kwa mavuno ya mara tatu kwa mwaka kwa hekari moja. Gharama ya kulima tikiti inaweza kuongezeka au kupungua kutegemeana na idadi ya matunda uliyoyapata katika hekari moja na bei ya uuzaji. Kwa mafanikio mazuri na kuinuana kiuchumi, wakulima wakiungana na kufanya kilimo biashara watakuwa na nafasi kubwa ya mafanikio na kuinua mitaji yao na kupata kipato na kuanzisha shughuli nyingi za kimaendeleo ya jamii. Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamisi Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako. Lengo kuu ni kuhamasisha vijana ili kuongeza kipato na kuleta maendeleo endelevu kwa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Lakini pia ili kutimiza lengo hili, mambo yafuatayo yanafaa kuzingatiwa. Moja, kuwashawishi zaidi vijana kujiingiza kwenye shughuli za kilimo na ufugaji. Kuelimisha watu kuhusu faida za kilimo cha biashara na ufugaji wenyewe. Kuwawezesha wakulima kupata masoko ya uhakika na kulima mazao ya biashara yanayohitajika zaidi sokoni. Ndugu mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi chako bora cha Kilimo Biashara. Na sasa tumsikilize mkulima wa tikiti maji ndugu Idris Hassani akielezea zaidi kuhusu kilimo cha tikiti maji hapa jijini Arusha.
Naitwa Idris Hassani, ni mkulima mdogo wa matikiti Arusha, naishi Sekei. Nilivutiwa na kufanya shughuli ya kilimo kwa kuangalia maonyesho mbalimbali kwenye YouTube.
Ya kilimo kwa wenzetu Israel, India, Brazil, na pia nilishawahi kuona kwenye haya maonyesho ya Nane Nane yanayofanyika sehemu mbalimbali Tanzania. Nilivutiwa na kilimo kwa sababu hata familia yetu kwa upande wa mama 80% ni wakulima. Na nikiangalia swala la kilimo ni kama wito. Sio unalima kwamba wewe utakula mwenye ulime ili ule wewe yote, a. Kwamba nilime niweze kulisha Watanzania hata kwa uchache nitakayekuwa nao. Na katika hii swala la kilimo, baada ya kulivutia shughuli ya kilimo na kuangalia wenzetu wanafanyaje huko nje, nikasema kama ninapoanza nitaanza tutalima sehemu ndogo, lakini tulime kidogo ifanane na wenzetu wa nje. Tukaamua tuanze na kilimo cha drip irrigation drip. Tumeanza na eneo dogo lina eka 2.5, na utaalamu wote wa swala la kilimo tunaupata kutoka kwenye shirika moja Tanzania Hort, inaitwa Tanzania Horticulture. Tulijiregister pale kama wanachama na wao walitushauri tuanze kulima nini, ndipo tukaamua kuanza na tikiti. Lakini maandalizi yetu ya kilimo hayakuanza tu ghafla kama vile unavyowasha taa switch upate mwanga ndani. Tulianza maandalizi ya kilimo tokea mwezi wa pili mwaka huu, ndipo tukaja kuanza kulima, kupanda mbegu mwezi wa 9. Changamoto ni nyingi. Baadhi ya mambo machache niliyojifunza kwenye kilimo, nataka uvumilivu na nidhamu ya hali ya juu. Nafananisha kama mtu ambaye anavyopata mtoto nyumbani, anavyomlea, ndivyo anavyotaka. Haitaki kuhadithiwa, inataka uwe serious, uwe mvumilivu, uipende kwa moyo wako wote na fikra zako zote. Tumeanza na hii kilimo ya tikiti kwa sababu kwanza mimi naishi Arusha, shughuli zangu zote nafanya Arusha. Nimeona niweze kwanza kukiona kitu kwa karibu. Lakini baadaye tutalima maeneo mengine matunda mbalimbali. Vitu vyote vinahusiana na matunda, mboga mboga. Tunataka tuwe tunadili na hivyo vitu kwanza, kwa sababu sio wazoefu sana, ndio tunaanza. Hii ni shamba darasa kwetu, tunajifunza kwamba kwenye kilimo kuna nini.
Kwa mafanikio mazuri na kuinua kiuchumi, wakulima wakiungana na kufanya kilimo biashara watakuwa na nafasi kubwa ya mafanikio na kuweza kupata kiasi cha kuanzia shughuli zao za kilimo.
Nimependa kufanya hii shughuli tunaifanya hapa, niko mimi na wenzangu wawili. Tunafanya shughuli hii moja na wote tuna mashirikiano ya hali ya juu, tunaipenda kwa moyo watu wote, na fikra zetu zote tumeziwekeza hapa kufanya shughuli hizi. Lakini vijana maeneo haya kwa kweli watu ndio wanalalamika ajira ajira, lakini vijana wengi wa Kitanzania hawapendi. Watu watasingizia ndio mambo ya capital na nini, lakini sawa, fanya hata hicho kidogo. Kuna ile wanasemaga Mungu akipenda mtasogea pale, lakini lazima uwe na mbio. Waarabu wanasema inshallah, ni dua ile, lakini inshallah lazima uwe na mbio. Wewe kaa hapo unasema inshallah, gari imekata breki itakuzoa.
Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamisi Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako. Shambani kunahitaji uangalizi wa karibu sana, na usijaribu kufanya kilimo kwa simu, yaani kwa kutumia kumpigia mkulima ama msimamizi anayekusimamia shamba lako. Katika siku za karibuni, watu wengi wanafanya kilimo cha tikiti maji. Hii inatokana na manufaa walioyaona kwa wakulima wenzao. Hivyo ni vyema Kuwa makini na masuala ya kilimo na siyo kufuata mkumbo. Wataalamu ni muhimu sana kwenye maendeleo ya kilimo. Tumsikilize ndugu Kitururu Mbwambo akielezea kazi yake kwa ujumla.
Mimi naitwa Kitururu Mbwambo ambaye ni meneja uzalishaji TAHA, tunaita technical manager kwa Kiingereza. Kwa hiyo mimi nasimamia mabwana shamba wanaofanya kazi TAHA kwa nchi nzima. Tuna karibu mikoa 8 ambayo tunafanya kazi na tunategemea mpaka mwakani tutakuwa na mikoa zaidi ya 12. Kwa hiyo tuna mabwana shamba karibu 8, tunaita mabwana shamba wa mikoa, lakini pia tuna mabwana shamba wadogo ambao wanafanya kazi katika ngazi za wilaya, mabwana shamba 4. Lakini pia tuna wakulima viongozi katika ngazi za vijiji wako zaidi ya 80 ambao tunafanya nao kazi karibu nchi nzima. Tukisema nchi nzima maana yake ni kwamba pamoja na kwamba tunafanya katika mikoa 8 ambapo ndio mabwana shamba wapo, lakini mabwana shamba wao pia wanawasaidia wakulima maeneo mbalimbali kwa kutumia simu, lakini pia kwa kutumia mitandao mbalimbali kama tuna mtandao tunaita TAHA Information Systems ambao pia wakulima mbalimbali katika nchi wanapata taarifa mbalimbali za kilimo. Kwa hiyo hasa hizo ndio shughuli zangu ambazo nafanya, kwa maana ya kusimamia mabwana shamba hao na kuhakikisha huduma zinawafikia wakulima, huduma za uzalishaji tunaita production kwa Kiingereza, lakini pia na productivity. Production maana yake ni kuongeza eneo la uzalishaji, productivity maana yake ni kuongeza uzalishaji katika eneo. Kwa hizo ndio kazi kubwa tunazozifanya.
Kilimo kina faida sana iwapo mkulima atafuata ushauri kutoka kwa wataalam na pia mkulima akaamua kwa dhati kufanya kilimo biashara. Ni vyema kutumia mbegu bora zilizopitishwa na kuangaliwa na Mamlaka ya Kuangalia Ubora wa Mbegu Tanzania. Mbegu hizo zitakuhakikishia mavuno bora. Tumsikilize tena Bwana Kitururu akielezea ushauri anaotoa kwa wakulima na washauri wengine nchini.
Wakulima na washauri sana wazingatie mafunzo wanayoyapata, wajitahidi kufanya kazi shambani. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Na washauri siku zote wakulima wananiuliza tutaweka mbolea gani? Nawaambia mbolea ya kwanza ni mguu wako shambani. Kwa hiyo unapokaa shambani, unaposimamia shamba kwa makini, lazima utavuna. Na kilimo hatufanyi kwa kubahatisha. Ukilima, watu wengi walikuwa wanaamini kwamba unaweza ukavuna, unaweza usivune, lakini kilimo si namna hiyo. Ukifanya kwa bidii, ukihakikisha una maji, una ardhi, unafuatilia kila mbinu unayopewa, kuvuna ni hakika. Kwa hiyo nawashauri sana wakulima wawekeze katika kilimo na wakiwa na bidii watavuna.
Ili kupata kiasi kikubwa cha matunda, ni vyema kuwa na mzinga wa nyuki karibu na shamba lako ili kuvuta nyuki. Kumbuka, maua ambayo hayakuchavushwa vizuri huzaa matunda yenye umbo baya lisilolingana na mengine. Tikiti maji huzaa zaidi ya matunda 4. Ili kupata matunda kwa kuondoa baadhi ya matunda ambayo yanaonekana hayana afya nzuri na yaliyopoteza umbo zuri, na kuhakikisha kila mche unabaki na matunda mawili tu mpaka matunda matatu. Angalizo: usimwagilie tikiti muda wa jioni. Hii itasababisha kukua kwa magonjwa kwa sababu ya kuacha majani ya mmea yakiwa na unyevunyevu.
Kuna chupa tumeweka huko pembeni ya kuvuta wadudu. Hao wadudu, hii chupa tulipata ushauri kwa mkulima mmoja, alituambia hizi chupa unapoweka inasaidia kama matunda mengine, unaweza kukuta matunda yana bendi, matunda kuwa na mdudu ndani. Sasa kuna nzi huwa ndio wanasababisha hiyo hali. Kwa vile vichupa tumeweka, wapo wanainaswa, wako wanaingia wengi tu. Lakini ni tiba kwa kuzuia wadudu wasivamie shamba.
Ndugu mtazamaji, usiende shambani na matarajio makubwa sana ya kupata pesa nyingi ukasahau changamoto zake kama mavuno madogo. Na sasa tumsikilize ndugu Idris Hassani akielezea baadhi ya changamoto anazokutana nazo.
Changamoto ya kwanza kabisa ni pesa. Yaani hiyo ndo kubwa. Hiyo itabeba matatizo yote ya wakulima wanavyojua. Awe na pesa. Kinachofuata maji. Hapa tunapiga hesabu, baada ya hapa tunapiga hesabu tukakope pesa tuweze kutoboa maji hapa chini.
Ambao maji haya yatatumika hapa na majirani pia watapewa. Hilo ndio tunalifikiria. Lakini changamoto kubwa ya twende yote, sosi ya yote ni pesa. Yaani moyo wa hili shamba ni maji. Gearbox yake ambayo tutasema ubongo wa hili shamba ni pesa. Uwe na pesa kwanza. Mambo yote unaweza ukarekebisha kwa kutumia pesa. Za wafanya kazi, magonjwa, yakatokea ugonjwa, jioni umetoka hapa hakuna ugonjwa, kesho asubuhi kuna ugonjwa. Hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo.
Lakini pia ukizungumzia sekta ya kilimo, hutowasahau wafanyabiashara. Ni nguzo muhimu katika kuleta maendeleo ya sekta ya kilimo. Na sasa tumsikilize Bwana Saidi Othmani anayefanya shughuli zake kwenye soko kuu jijini Arusha akielezea zaidi.
Mimi naitwa Saidi, ni mfanya biashara katika soko hili. Matunda nayonunua nanunua kwa wakulima. Na wakulima wenyewe wanaletea hapa hapa hapa. Wakishaleta wanauzia madalali. Madalali wakishachukua kwa madalali, mimi nauziwa pia na madalali. Ya matunda nayonunua yako aina nyingi. Kuna tikiti, kuna nanasi, kuna maembe, kuna machungwa. Sasa inategemea kwamba kila mkulima ana biashara yake anayoleta. Sasa inategemea kwamba labda biashara ipi ambayo ni bora, kuna nyingine ni mbaya na kuna nyingine sio nzuri. Lakini kwa mara kwa mara mimi biashara ninazonunua ni zile ambazo ni nzuri, ambazo ni grade 1, ambapo kuna grade 1, kuna grade 2. Sasa inategemea kwamba ni hiyo mali ambayo mtu unafanyaje unataka, kwa sababu kuna nyingine tikiti ni ndogo na kuna nyingine tikiti ambazo ni kubwa. Sasa mimi tikiti ninayochukua ni ile kubwa. Nafanya biashara hii sio chini ya miaka 7 sasa hivi. Na maoni yangu katika wafanyabiashara wa biashara hii ni kwamba yani tujaribu biashara hii kuifanya kama vile tusifanye yani kama vile tumefanyia uzoefu. Tufanye kama vile biashara ambayo inaweza kutusaidia leo na kesho.
Tikiti maji ni tunda muhimu sana kwa afya ya binadamu na sasa linapendwa sana kwa watu wa kawaida, lakini pia hata kwa wagonjwa wenye maradhi ya moyo, kisukari na shinikizo la damu. Lakini pia linachangia kuongeza nguvu za kiume. Mchango wa vijana ni muhimu sana kwenye maendeleo endelevu. Tumsikilize tena Bwana Idris Hassan akitoa ushauri kwa vijana nchini.
Kwa mimi binafsi, kwanza eneo hili ambalo tumelima, kitu ambacho nimejifunza, tunaweza tukasema kwamba ajira zipo. Inaweza kuwa ajira zipo, lakini watu, mfano kama ya kujiajiri mwenyewe, watu hawana mitaji. Kwa maeneo ya hapa, wafanyakazi tuliokuwa nao hapa shambani, vibarua wanaofanya kazi hapa, mwanzo tulikuwa na wenyeji wa eneo hili hapa. Wako vijana, utakuta hapo wengine wanacheza pool table, wanapiga story na nini, wamekaa. Tulikuwa nao hapa mwanzo. Ili kwa hili eneo, changamoto pia katika hili eneo ni kwamba watu wa maeneo haya, hasa vijana, wazee wao ni wachapakazi kwa kweli, kwa sababu unawaona hata hizo vitu walivyokuwa navyo, unajua kabisa hawa wazee walipambana wakafika hapo walipo. Lakini sasa hiyo generation iliyokuwepo hapo haitaki kazi. Tulikuwa na vijana hapa tena tunawalipa vizuri tu, japokuwa si hela zetu za kubangaiza, tulikuwa tunajinyima sisi tunawapa wao, lakini hawataki. Sasa sijui ni vijana wangapi ambao wanahitaji kufanya kazi. Maana nasema mimi kama mimi kwa hii generation nyingi iliyokuwa mjini, mimi nikiwa ndugu zangu, kuna mwingine sio kwamba watu wapate hela, sisi tuna rafiki zetu wanapata hela nyingi tu kwenye machimbo ya mawe. Mnaweza mkakaa mnaongea ise na mkaangalia, labda mnaangalia kwenye YouTube au mmeenda nane nane mkaangalia, mnapewa seminar ya mashirika ambayo yanashughulika na masuala ya irrigation. Tukapita kwa tukaangalia, wakati huo watu hawana neema mifukoni. Lakini ikiwa neema imeshapita, hiyo yote inasahaulika. Ni kwamba kinachofanya kwamba watu hawashiriki ni yale malengo, kwamba wewe uamue kwamba najinyima hapa napeleka pale. Hata kama utapata kidogo, lakini ukifanya kile kidogo kama ndio kikubwa, kwa sababu kila kitu kina makusudio yake. Mafuriko hayaji ila kwa matone ya mvua. Kwa hiyo hata hicho kidogo utakao umekipata, unakibana, unakitumia kwa adabu. Watu wawe na nidhamu ya matumizi ya vitu. Yaani nidhamu ni kitu kikubwa sana. Yaani lazima ujilazimishe, usitaki ujilazimishe mwenyewe kuwa na nidhamu ya matumizi. Hasa wengi utakuta kuna baadhi ya jamaa zetu wameweka drip kama hizi, lakini hamna uangalizi, hamna ufuatiliaji. Mtu akishaweka yeye ndio utakuta mmekaa town, anapiga simu, kukoje hapo, nitumie WhatsApp hapo nione. Ni vitu kwa kweli Ukiamua kufanya shughuli kabisa, uamue kwamba na muda pia utoe. Umeshindwa kwenda mchana, nenda hata usiku. Mimi saa nyingine hata usiku nakuja huko. Kuna siku tunapuliza dawa hapa, mimi nakuja usiku, tunatoka saa 4 5 napuliza dawa kwa ajili ya wadudu. Wadudu waharibifu. Kuna wadudu ambao wanakunja ya majani.
Kama ilivyo kawaida ya biashara, wafanyabiashara hukutana na changamoto mbalimbali kama ndugu Saidi Othmani anavyotanabaisha.
Changamoto za kwenye soko hili linalotukwamisha zaidi sisi kama sisi wafanyabiashara kwenye soko hili hapa sasa hivi ni kukosekana kwa daladala katika maeneo hapa alipo. Kwa sababu mwanzo zilipokuwepo daladala katika eneo hili tulikuwa sisi tunafanya biashara vizuri tu, lakini sasa hivi ni kwamba daladala wamehamishiwa kwenye soko la wenzetu ambalo liko Kilombero huko, ambao ndio wanafanya biashara zaidi, kwa sababu sasa hivi hapa mteja hawezi akanunua vitu aanze kubeba mpaka afikishe kule Kilombero, wakati kila bidhaa anayohitaji Kilombero hatuipata. Sisi tunachowaomba wale wanaohusika na masuala mazima ya jiji watuletee nini, watusogezee haisi na sisi karibu, ili na sisi tuweze kufanya biashara kama wenzetu wanavyofanya biashara.
Na ili kuhakikisha kwamba kilimo tumekiboresha, tumetengeneza kitu tunaita crop cluster. Crop cluster ni kanda za uzalishaji. Changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo ikatusababisha tufanye hizi kanda za uzalishaji ni kwa sababu wanunuaji wapo, lakini hawapati kiwango cha mazao kinachotakiwa, kwa maana tunaita crop volumes, lakini pia hawapati consistency, kwa maana hawapati wakati wote wanaohitaji. Kwa hiyo tukaona njia rahisi na salama kwa wanunuaji, kwa sababu sisi tunasema ili uweze kuzalisha lazima ujue mnunuaji anataka nini. Tutengeneze hizo crop cluster. Kanda za uzalishaji zinasaidia sana wakulima kujiweka kwa pamoja, kuzalisha kwa pamoja, kujua mnunuaji anataka nini na kugawana nani azalishe lini na kiasi gani, kuhakikisha mnunuaji anapata kwa kiwango na muda anaoutaka. Lakini pia hii inasaidia sana katika ufundishaji wa kile wanachokizalisha wazalishe kwa namna, kwa ubora gani, kwa sababu ubora pia ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo tunawafundisha katika hizo cluster ubora unaotakiwa ili waweze kuzalisha kulingana na mlaji au mnunuaji. Lakini pili, tunawaalika sana watu wanaowapatia pembejeo za kilimo, kwa mfano mbegu, mbolea. Pia tunawaalika sana watu wanaowapatia fedha, kwa maana wakopeshaji, watu wa benki mbalimbali na watu wa institution mbalimbali wanaokodisha, kama kwa mfano Vision Fund, Finca, wanakuja kwa ajili ya kukutana na wakulima hawa, kusikiliza changamoto zao na kuangalia uwezekano wa kuwakopesha. Na hii imeleta mafanikio makubwa sana kwa upande wa wakopeshaji, kwa upande wa watoaji wa pembejeo, na uzalishaji umekuwa mzuri, na tunaona wanunuaji wanafurahia sana hizi cluster, kwa sababu kwa mfano tulikuwa tunaingiza hoho tunaziita capsicum za rangi kutoka Kenya kwa miaka iliyopita, lakini sasa sisi ndio tunauza Kenya. Kwa hiyo uzalishaji umeongezeka na wanunuaji kwa mfano wa Kenya ambao wamezoea kununua katika maeneo makubwa na kuuza nje na ndani ya nchi yao, wakiona wameridhika kununua kutoka kwetu, kwa maana tuna kiwango cha kutosha kwa maana ya ubora, lakini pia na kiwango kwa maana ya wingi na kwa maana pia ya kuwapatia kwa wakati wanaotaka. Kwa hiyo inatuthibitishia kwamba uzalishaji wetu sasa unapanda kwa kiwango cha kimataifa. Ya wanawake na vijana kwa kweli ndio hasa wako tunawapa kipaumbele sana, na katika uzalishaji wetu katika hizi cluster tunaona wanawake wanajitokeza sana, kwa sababu hizi kazi za kilimo hapo mwanzo zilikuwa tunaziita ni bustani za jikoni, lakini sasa zimepanda chati kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo wale wale kina mama ambao walikuwa wanazalisha zalisha kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, sasa wanazalisha kibiashara zaidi. Kwa hiyo wanapata fedha na wanaenda vizuri. Vijana nao wengi walikuwa hawana ajira, wengine wamemaliza vyuo, wamemaliza shule mbalimbali, sasa wanaingia kwenye kilimo, eneo dogo wanazalisha sana. Tuna namna ya kuzalisha kwa ndani kwa maana greenhouse, lakini pia tuna maeneo madogo ambayo tunawasaidia katika issue za productivity. Eneo dogo wanazalisha kwa kiwango kikubwa kwa maana tumia pembejeo sahihi, kwa maana ya mbegu bora na utaalamu tunampatia. Kwa vijana wengi wanaingia katika kilimo hiki na wanapata faida kubwa.
Ndugu mtazamaji, zifuatazo ni baadhi ya gharama za kilimo.
Baada ya kutazama gharama hizo za uandaaji wa kilimo, natumai sasa unaweza kuwa mkulima mzuri na wa kisasa. Gharama hizi zinaweza kubadilika kulingana na eneo na uhitaji wa mkulima au mfugaji.